Wewe. Shemeji, unalia nini? Unalia nini? Nini shida?
Mama yule amekufa.
Pole pole pole. Kufiwa na mama ni tatizo kubwa sana hili, na lilo janga linalomkuta mtu yoyote lazima ajisikie vibaya. Sasa mbona unaenda mwenyewe msibani? Mumeo yuko wapi?
Amenipigia simu na kunipa taarifa hivi na ameniambia nitangulie msibani.
Yaani ina maana ameshindwa kukaza kuja kukufuata nyumbani kwamba akupe taarifa za msiba kwamba mama yako amekufa. Eh? Anakuja kukupigia simu juu kwa juu. Uone kama analeta madhara hii, eh? Au hajui sheria za misiba. Sasa cheki, unaenda peke yako njiani, ukapata tatizo lolote, mtoto watu na mawazo. Eh? Jamani, mbona anafanya hivi, anakosea?
Kwema jamani.
Ah, hapa ndugu yangu salama hamna. Bwana shemeji hapa amepata taarifa za msiba, amefiwa na mama yake. Na mbaya zaidi, mumewe anashindwa kukaza kutoka kazini kuja nyumbani kumpa taarifa mkewe kuwa amefiwa na mama yake, eti anampigia simu juu kwa juu. Sasa una madhara yake kama haya. Mtu anataka kwenda hivyo hivyo tu bila kwenda na mtu yoyote. Ajui kama ataleta madhara ili swala.
Unajua hili jambo lina uzito wake. Sasa kwa haraka haraka tusipoteze muda, shemeji alikuwa anaelekea hivi au alikuwa anaelekea huku?
Hapo unapomuona alikuwa anaenda msibani kwa mama yake, yani alikuwa anaenda.
Okay. Basi ndugu yangu, haina shida. Wewe kama unaelekea wewe elekea. Mimi ngoja nimchukue shemeji nimpeleke kwenye msiba. Kwa hiyo hawezi kutembea peke yake huyu njiani, anaweza akaanguka.
Ah, basi itakuwa ni vizuri. Pole pole pole.
Shemeji, jisikie tu furaha tu kidogo.
Pole. Ah, pole sana.
Kutokea Dar es Salaam kivumbi leo. Naitwa Handsome Boy Wizard Wigo, kaka mwenye ndevu za kiblaza na nywele zangu kama za singasinga. Watu wafupi wafupi kama waga wananiita Tolu Munyama. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan.
Ndugu yangu, yaani nimetoka sasa hivi kukutana na mke wako analia.
Tulia. Tulia kibakia wigo. Baby, subiri kwanza nikaongea na huyu kilandage. Naona kuna kitu kinamchanganya. Watena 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 wigo. Najua ndiyo umekutana na mke wangu akiwa analia na amekwambia kuwa amefiwa na mama yake, lakini taarifa hizo ni za uongo. Nilikuwa nimemdanganya yule kibakia wigo kwa sababu si unajua tena nipo na kibakia wigo changu pale, hata nikarusha zangu mjibakia wigo, guest wigo, te wigo.
Kwa hiyo unataka kuniambia umemdanganya mkeo kwamba amefiwa na mama yake ili mradi tu ukamzagamua yule dada?
Kama kawaida mambo vijibakia we te wigo.
Hivi mwanangu, una akili kabisa kichwani mwako eh? Kwa hicho unachokifanya unakiona kabisa sawa?
Sawa ndio, kwani kuna shida gani? Kwenda kujibakia wigo ni la, wewe mtu unapokuwa mzuri unataka mfanisha na ile bangalo langu. Shati la zamani lishachoka ile mdogo wangu, tie wigo.
Yaani mimi nilikuwa najua na ndugu yangu ana akili, ndugu yangu ambaye zimechaji kichwani, kumbe hamna kitu. Hata hizo sharubu ulizogewa humu sio bure, kutokana na utindi wako wa ubongo. Ndio maana nashangaaga nzi wanatoa kichwani nini, kumbe akili zako mavi tu.
Akili zangu mavi kweli, natangazaga habari za uongo. Hapa na kwenye nimeshatangazia Diamond amekufa.
Yaani ndugu yangu, katika siku ambayo nimekushusha leo, nimekushusha.
Kwa makini na mwenyewe ushakufa. Sasa bwana Kibakia Wigo, huu ndo muda wetu. Mimi naweza kwenda sijui kwenye guest, sijui twende kwenye vijumba au twende sijui nyumbani kwangu.
Au twende mapolini, michezo ya nyoka ile, maana mimi napendaga. Au kwenye mijumba kama mijusi ya Chawigo. Nacheka kama Young Dee, Young Dar es Salaam. Ehe, twenzetu basi.
Mimi guest nyumbani kwako unikome.
Kwani kuna shida gani? Mimi nishakubaliana tayari kwamba mimi nawe ni wapenzi kuanzia sasa.
Usichokijua, nimesikia kila kitu pale mchokuwa mnaongea. Yaani umemdanganya mkeo kafiwa na mamake mzazi kwa ajili ya kuja kunizagamua mimi. Unikome.
Kumbe mtoto ulikuwa unasikia?
Ndio.
Sasa mbona ulikuwa usemi?
Niseme ili iweje?
Siri nijue. Watela nachanganyikiwa. Damn. This nigga is crazy.
Allah! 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 Sikia, mpigie simu. Mpigie simu. Mimi ndo Amadi Mshenzi. Chapo basi.
Mme wangu.
Au mke wangu vipi?
Msiba wa mama vile tunasafirisha. Tunaenda kuzikia Tanga. Hivyo nahitaji nauli unitumie sasa hivi hapa.
Mgonjwa. Naijua hiyo.
Vipi?
Vile ameshtukia.
Ameshtukia eh? Bahati yake. Ningeenda kukuzagamua leo.
Allah! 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 Watela nachanganyikiwa. Damn. This nigga is crazy. Damn. This nigga is crazy.